Mange Kimambi ameandika kuonyesha furaha yake baada ya kukutana na ALIKIBA. Unafahamu ALIKIBA alikuwa anatua huko nchini Marekani, tour ambayo imempeleka katika maeneo tofauti tofauti na amefanya shows. Sasa ameweka video hizi kama unavyomuona hapa wakisherehekea na ALIKIBA akiwa yeye, lakini pia watu wengine na nini. Alafu akaandika caption ambayo sitakuwekea hapa kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi ni vi-edit na sio sahihi sana kusoma hapa. Ameandika dada Deki, hii inaitwa Only One King. Jana nilijua kumganda mfalme. Yaani karuba nyie nyie, hakuna raha duniani kama kukaa karibu na Kiba. Hapo dada yenu, ila jambo langu bado hajanisaidia. Akaweka na emoji nyingi sana za kucheka hapa. So ukiangalia hizo videos utaona namna ambavyo wameenjoy sana ALIKIBA akikutana na hawa watu wengine, nadhani ni mashabiki zake. Mange Kimambi naye akiwepo hapo, ilikuwa ni love tupu hapo. Ifahamike kwamba Mange Kimambi amekuwa akimsupport sana ALIKIBA na siku zote amekuwa anaweka wazi yeye ni team Kiba, atamsupport Kiba kwa kila kitu anachokifanya. Ingawa sometimes ndio hivyo, ikitokea la kutokea huwa haachi kumchana, ila asilimia kubwa sana amekuwa anamsupport ALIKIBA. Na hii sio mara ya kwanza by the way. Kuna kipindi ALIKIBA alikwenda nchini Marekani wakaonana pia, lakini hii imekuwa kubwa kidogo kwa sababu inaonekana walipata muda mrefu zaidi wa kuspend pamoja, wameenjoy, wameparty kama hivi na nini. So ni upendo mtupu ambao unaonyeshwa hapa kati ya Mange Kimambi na ALIKIBA. Watu wengi kwenye comments hapa wamekuja zaidi ya comments 2700. Huyu mwingine ameandika Kiba handsome bwana, una umbo la kiume kweli, damu kuu, unajua vitu vizuri. Huyu mwingine ameandika we mashallah, sema nilitamani mngeoana tu, maana yake hakuna namna. Mwingine ameandika sema hilo paja lako kama mgongo wa kisu, anamchatania Mange Kimambi. Mwingine ameandika he, usiniambie Chikonda. Huyu mwingine akamwandikia tatizo kwenye kucheza dada, umeaibisha taifa. Mwingine ameandika Kiba anajiuliza sasa huu mwili wa dada mkuu nashika wapi? Mwingine ameandika wabongo tayari msha mroga Mange, mbona kila siku anazidi kupungua tu jamani, hata kama alikuwa anavudisha. Anyway, mwingine ameandika mtoto sawa. Mwingine ameandika dadake msalimie kaka yangu kushoto jamani. Mange akamwambia zimefika dadake. Mwingine ameandika ujue wewe mtu mpuuzi sana. Mange akaja kucheka hapa. Huyu mwingine akaja kucheka akaandika kwamba na akaunti umeweza kuposti kabla ya March. Kama namfuatilia Mange Kimambi aliandika siku moja kwamba akaunti yake kwa sababu ilikuwa imepigwa chini na Instagram wenyewe, so atapumzika kuposti zaidi tu, atakuwa anatumia ile page nyingine ambayo amekuwa akiitumia kama backup account, lakini hii ameamua kuishare kwenye page yake official kabisa. Ni love tu kwa ALIKIBA. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.